Sasa ni lazima sisi viongozi, no matter uko kwenye position gani, tujenge mazingira ya kuwatumikia Watanzania. Hizo ndizo sadaka zetu. Mumesikia hili sakata Ijira Dar es Salaam, kati mkuu wa mkoa ameleta makonteina, ameambiwa alipe kodi. Kwani na asilipe kodi? Sasa ukichukua makonteina kule, umezungumza labda na watu wengine au na wafanyabiashara, unasema na makonteina yako, halafu ukasema ni ya walimu, wala hata shule hazitajwi. Maana yake nini? Maana yake si unataka utumie walimu ulete haya makonteina, utapeleka shule mbili tatu ndizo zitapewa, mengine unakwenda kuyauza unapeleka kwenye shopping mall. Lakini walimu walikuambia wanahitaji makochi, sofa.
Simamia sheria bila kuyumba. Sheria inasema kwa samani, mzigo wa samani ulioagizwa kutoka nje hauna msamaha wa kodi. Huyo aliyeagiza alipe kodi stahiki. Asipolipa kodi, fuata utaratibu ambao umeshaanza kuutekeleza ukamilike.
Waziri Mpango ametoa wito kwa Watanzania kujenga tabia ya kulipa kodi.
Sitetereki. Tutakusanya kodi kwa maendeleo ya Tanzania yetu. Nirudie tena, nilishachoka kwenda kuomba, sitaki. Mimi ninachotaka ni kodi itusaidie Watanzania tupate barabara nzuri, tupanue bandari yetu hii.